Kila ambalo unalitamani kwenye maisha yako lipo ng'ambo yako, halipo karibu yako, liko ng'ambo yako, ila limezuiliwa na kukuwekea vitisho kwamba uwezo kuvuka. Kumbe kila aliye na ujasiri anaweza kuvuka naye akatoka kwenye majanga ambayo alikuwa nayo, kwa sababu siri hizi zipo rohoni, na anayoongelea yanaongelea ni mambo ya mfumo wa roho, siongei katika hali ya mwili, kwa sababu katika mwili huwezi ukayaona, ila katika roho ndo unajua, mimi nasumbuka, nipo ng'ambo ya haya ninayoyaishi. Na ndio maana kila nikitamani nifikie malengo siyaoni, nimejaribu kwa maombi siyaoni, ila kwenye akili zangu sijaona kama naweza kuvuka. Sababu katika hali ya kawaida Israeli walipoambiwa ile nchi imiminikao maziwa na asali, alafu walivyoenda wakakuta kuna watu wanaikalia na kuimiliki. Alafu kiangalia utaanzia wapi kuwatoa? Alafu wanajua vita, wana silaha nyingi kuliko nyie. Maana nyie si mmetoka utumwani tu. Kilichosaidia imani. Alafu na kulisikia lile neno Mungu aliyosema na kumwamini Mungu kwamba ndivyo atakavyotenda, hata kama wanaona kuna ugumu na huyo bosi ni mkubwa kiasi kwamba ana nguvu fulani ndani yake. Unajua, unapokabiliana na vitu vinakuwa na nguvu kweli kweli, lakini Mungu ameweka uvuke bila kuzuiliwa. Lakini unapovuka utakutana na vitu lazima ukabiliane navyo, kupambana kwamba sitazuiliwa. Kuto kuzuiliwa sio kwamba unapita tu kilaini, unakutana navyo, lakini lazima uforce kuvifanya virudi nyuma, wewe uende mahali pa nafasi yako.